Anajenga, anagonga nyundo, eti ni mke wa mtu, ukiugusa mkono kama msasa. Kazi za kiume. Mwanamke saa 11, saa nyingine anakuwa konda, bagala bagala bagala, hata sauti haifanani. Jamani, bagala bagala, unaona mchezo. Mwanamke mlinzi, mwanamke mlinzi, hizi ni balaa. Lakini wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakarna fi buyutikun, kaeni katika kuta nne za nyumba zenu na riziki Allah ataleta. Sasa mkikaa ile kisawasawa, lazima umpate mtu wa kukutuliza. Lakini hao waliolewa wenyewe automatically mtu haridhiki, mtu haridhiki. We baba fulani, mimi sitaki kuwa goalkeeper, nifungulie genge na kuambia. Yaani yeye haridhiki kuwekwa ndani mpaka akauze vitumbua, sijui mnakuaje? Nifungulie hata miogo mwenzangu, aka nikae ndani kama mto. Yaani hata kukaa ndani anaona dhiki. Sijui mnanielewa. Mume kalala ndani, mwanamke kashapanda fuso kaenda Mwanza huko kuchukua mzigo. Saa 9, hey! Niambie, shwari shwari. Mwanaume hapendi jike dume. Hapendi. Kwa hiyo sifa ya mwanzo ni mwanamke anaitwa atharthara, mdomo. Mmoja alikuwa tharthara huyo, akiongea mpaka akamwambia mume wake siku moja, wewe naweza kukutukana masaa 5 bila kutia zuri hata moja, mpaka yale maji ya Maka ya Zamzam yasikutwahirishe yale. Na akianza kukusodoa, unajua kusodoa, pandisha macho jii, we hey, tharthara huyo. Utasikia nakwambia tena babu wewe, tena anambia mwanamke mwenzie, mwanamke tokea lini akawa babu? Na wanasema hao, kimpata mwanamke anayesema sana, sio poa. Chui ni maneno yako. Mwanamke wa pili anaitwa Shaddaqa. Hebu sema Shaddaqa. Pengine ndo wewe. Ndo utakoma leo. Asema Shaddaqun anafanana na tharthar, lakini yeye tatatawal ala alkalam, anadandia maneno, anadandia. Akisikia watu wanamsema fulani, akiwasikia watu wanamsengenya fulani, anawablock. Sio hivyo mama, wewe nisikilize mimi, mimi najua kila kitu, nyumba ya siri ndo mimi. Yule si alikutwa akimbaka mbuzi yule. Chiriku. Yaani kila siku ana mpya. Na unajua kwa nini ameitwa Shaddaqun? Shaddaqa. Unajua kwa nini kaitwa hivi? Anasema kwa sababu akiongea ule moyo wake anaubebedua. Ndo maana yake. Yaani kaangalia huku lakini sonyo ndo Shaddaqa. Na kusema kwake Shaddaqa kumetiwa aibu. Kwa sababu akikosa ya kusema anasema mpaka ya nyumbani kwake. Yaani wewe ukimpata Shaddaqa kazi una. Akikosa ya kusema anasema ya nyumbani. Unajua maana ya nyumba? Patikane bati, patikane kuta, maanake cha ndani kisitoke nje. Lakini kuna watu hawana nyumba maskini. Yaani kama ana nyumba bati lake mbingu. Kitu dakika moja kishafika mtaa wa 7. Hey, mimi sizai mwaka huu mimi basi nini? Naishi na mwanamke mwenzangu, hajiwezi, hajiwezi, hajiwezi. Wewe huna haya wewe, hovyo kabisa wewe, humchi Allah wewe.
Mara nyingine anahadisia wanawake wenzie, jamani, jana mambo yalikuwa mengine, shoga yangu. Wapi? Nyumbani kwangu. Na nani? Na mume wangu tena na nani na nani. Usimuone yule mzee we. Yani alikuwa hivi. Sasa unawahadithia hao kwamba mume wako ni hodari wapate kumfuata. Siku mbili tatu unamkuta mtu kadeti na shoga yake. Mimi naye mwanamke mmoja alikuwa na tabia hizo. Kila kinachofanyika, shoga njoo nikuhadisie ya shemeji yako ya jana, njoo. Hivi sasa mke mwenzie mchezoni. Wallahi hivi sasa mke mwenzie tena wapendani. Wanachukiana. Shoga wewe, fisi mkubwa wewe. Fisi mkubwa wewe. Umekuja kumwibia mume wangu, ambia shoga umejiponza wewe. Maana yule naye alivyosikia kila saa kishingo mbele, shemeji. Shemeji. Nini? Hayo mambo na sisi tupeane jamanini. Mambo gani jamani? Ah, shemeji. Kawa mke mwenza. Mume naye akakolea, ambia kizuri kula na ndugu yako. Shoga yako kabisa. Umbea huo shadaka. Usitoe siri za ndani bwana. Umepigwa jana makofi, siri yako. Mmelala njaa, siri yenu. Mama mkwe wako ana roho mbaya, siri yako. Hawakupendi mawifi zako, nyamaza. Hayo ni maisha yako. Mwambie mtu niulize chochote nitakujibu, lakini usiulize siri ya maisha yangu. Mweleze mtu hivyo. Usiseme seme sana. Talaka, magomvi ndo maisha, na ndoa zinaandikwa mbinguni, sawa? Kwa hiyo yakitokea mambo kama haya, usimtuhumu yule, hakuwa mtu yule, yani yule mume yule si mtu kabisa. Yani hata sijui nafikiri yule kala vitu hapa kwa Kromero alivyokuja kunitongoza nikamkubalia, lakini yule shoga yangu takataka ya mwanaume yule kakupeleka leba huyo wewe, kakupeleka leba. Sasa hivi anakuwa mbaya kwa sababu mshaachana. Ukisema cha nini, mwenzio asema nitakipata lini. Siri shadaka. Sawa eh? Mwanamke mwingine watatu, tumesema tharthar ashaddaqa anaitwa mutafahiqun. Sawa, mutafahiqu. Huyu mutafahiku mutakabbir ni alojaa kiburi na jeuri na majivuno katika maneno yake. Ana maneno mabaya ya majigambo na majivuno. Anaweza akamsema mumewe maneno mabaya. Hivi unajua kuna wanaume mpaka sukari inapanda, anatembea na kipimo mpaka pressure inapanda. Fulani utaniua na nitakuua kweli. Anamsema maneno mabaya mzee wa watu mpaka kiatu cha mguu wa kulia anavaa kushoto kisha changanikiwa. Ufikiri hatuchanganikiwi, unachanganikiwa. Na nitakuua mwaka huu mwanaume, nakwambia. Sasa mwanaume wa dhiki gani hii? Alafu kisha baadaye anajisifu, nimempasha fulani fulani, nimemrusha roho, akili yake haiko sawa, cheza na mie. Si kaenda kunchongea chongea kwa shekhe pale, hajafanya usafi, nimeenda nimemwendea huko huko chini, nimempasha vizuri. Lo, akajiona hodari, kumbe kajipasha mwenyewe na kajirusha roho mwenyewe, kwa sababu atakuwa mbali na Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Hii ni hadithi hii. Mutafahik, usiwe mutakabbir, usiwe na maneno ya majigambo, maneno yako yote nyodo. Yani maana ya mutafahiku, mimi mwalimu kweli ujue, na nikikusema unaelekea kweli kweli, lazima utanyoka, sibakishagi kitu. Maneno ya nyodo, yani kwamba wewe unaweza kusema na yoyote mpaka unapewa usimguse fulani akianza kuropoka saa hizi. Usiwe na sifa hiyo. Hakuna sokuwa na ulimi, hakuna sokuwa na sauti, isipokuwa ubongo ukikosa mashirikiano na ulimi unaropoka. Kwa hiyo wewe mropokaji.
Hata hatukupi lugha nzuri ya huruma huruma. Mutafahik. Sifa tatu zijazo jiandae nazo: al-annana, al-hannana, al-mannana. Na si kwamba nachoa kichwani, hizi ni aya na hadithi hizi, au nikutajie. Jabir ibn Abdullah anasema inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa. Inaendelea hadithi, wa inna abghadhakum ilayya, anayechukiza kwangu mimi, wa ab'adukum anni manzilatan yawm alqiyama, na atakayekuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, athartharuna walmutashaddikuna walmutafahikuna, thalathatu asnaf, watu watatu: al-annana, al-hannana, al-mannana. Al-mannana la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Kwa hiyo jiandae, baada ya sala magharibi tutaendeleza kipindi chetu al-annana, al-hannana, al-mannana. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, je, watakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Hawawi sawa. Kwa hiyo ukikaa na wanaojua, dini ndio hizi sasa. Lazima turekebishe. Mtu hupata elimu kwa njia kuu nne. Njia ya mwanzo, kun aliman, kuwa msomi au mutaallima, au jifunze kwa msomi, sawa, au muhibba, au penda penda kukaa na shekhe mjuzi, au mustamia, au kuwa mwenye kusikiliza, sio kusikia. Tena anayejifunza kwa kusikiliza anajua mengi na anapata elimu za haraka kuliko anayekaa kusoma. So utamsikiza Sheikh Uthmani, utamsikiza na shekhe mwingine, utamsikiza na ustadhi mwingine, ukichanganya unakuwa unajua mambo mengi. Kwa hiyo msifikirie mkakaa kimughafala mkajua labda kusoma kuna njia nyingine. Kusoma ndo huku jamanini. Hao masahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walisoma kwa hivi. Mtume anazungumza hekima, nao wanakunywa maziwa ya hekima. Kwa hiyo ndio utasoma hivi. Mmenielewa? Kusoma ndio huku. Zamani sisi shekhe letu wakati anatusomesha, kila akisomesha, jamani ndio tuwasoma hivi. Usifikirie kwamba baadaye nitakuja kupata kuliati chuo maarufu nikaingia kusoma. Kusoma kwenyewe ndio huko. Niliyosema siku ile yazingatie, na ndio maisha. Na ya leo tena usione mwana shekhe kama ananiangalia sana au mimi, yani ndio unasoma hivyo. Usiwe tuna majuba hayajatosheleza, ndani yake pia uwe unajua miko. Kuna taratibu nyingi za Kiislamu uzijue. Kumbe Muislamu hatakiwi kuwa na tharthara, kumbe kuongea sana haifai. Ndio ushapata elimu hivyo. Lakini watu wenyewe wapokeaji elimu, hana peni wala karatasi, ilitakiwa uiandike. Elimu inapatikana kwa mambo sita. Mambo mangapi jamani? Jambo la mwanzo la ilmu, istibar. Sawa, istibar, uvumilivu. Sawa, eh? Uvumilivu lazima muwe mnavumilia. Na hapa mnavumilia nini bwana? Ukimaliza jioni una hela yako. Jambo la pili la elimu, tulu zamani, lazima udumu. Hakuna elimu ya siku mbili. Hata ile darasa la hapa ukiona limeandaliwa, wewe nkakae kule chini, tutasemwa. Lazima udumu katika halqatu ilmiya, tulu zamani. Lakini jambo la tatu linalopatikana elimu, irshadat al-ustadh, kuandamana na mwalimu, suhuba. Sawa, eh? Utamwona Sheikh Uthman kaa vipi na mke wake, kakaa na sisi, kafanyaje mchana, kaswali pale, usiku kasimama qiyamu laili, kasema tumswalie Mtume. Irshadat al-muallim. Sawa, eh? Mengi. La mwisho albulgh. Albulgh. Utatafsiri kula sana, lakini achana na kula. Albulghu, kufikisha kile ulichokisoma. Ina maana hizi pointi ukiziandika, siku unaweza ukajikuta ukapata mhadhara wa kina mama, siku ambayo haina jina, wakaambiwa anti, Hebu tupe kidogo darsa, na wewe umeandika zile unapita. Juzi mimi niliitwa Tanga kule katika hafalati, lakini sikuweza kwenda. Nikaambiwa, bwana shekhe, tunaomba mamako mzazi awe mgeni rasmi katika hadhara ya kina mama. Hadhara zilikuwa mbili. Kwa hiyo tunamuomba pia atupe kilma. Umeona maneno haya sasa. Sasa mama umri wake aliosoma sikupata mimi kumsomesha. Sasa kama hana lake jambo angeenda kuongea nini? Lakini kashaenda kwa shughuli mara kibao anaweza kusema lolote. Na hili ni halaiki ya watu. Kusoma ndo huku. Na wewe unaweza ukapata mtoto baadaye ukatangulizwa. Mfano yule mamangu akipita sasa aongee kilima hata kidogo nafuu, au bora anyamaze. Lakini akiongea broken ameniaibisha mpaka mimi, watu watajua kumbe baba yake shekhe na mama yake shekhe hana chochote namna hii, mweupe. Yuko mmoja kati ya wanazuoni, manake wewe nyumbani ukiwa una mtoto amesoma halafu wewe hujasoma, lazima utahisi kuna hasara imepatikana. Yuko mwanachuoni mpaka zitabu katunga bwana, mpaka vitabu katunga. Kwa bahati mbaya baba yake si watu wa kusoma, na msiri jina, baba yake si watu wa kusoma. Sasa watu wakawa wanazoza wanafunzi wake mtaani katika masjidi yake kwamba shekhe wetu mkubwa mu'tamad baba yake hajasoma. Sasa shekhe naye akawa anataka kumpamba pamba baba yake aonekane amesoma, aonekane amesoma. Sasa ikabidi apange na baba yake kwamba kesho msikitini mimi nina darsa ya kisa cha Nabii Allah Yusuf. Sasa ile kisa nitasoma, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sasa nikisoma nitafikia mpaka aya watarakna Yusufa inda mata'ina. Nikifika ile sehemu watarakna Yusufa inda mata'ina, hii aya ipo katikati ya sura, katikati ya msahafu, sio mwanzo. Sasa nikifika watarakna Yusufa inda mata'ina, nitaongeza faakalahu. Sasa nikifika faakalahu pale, faakalahu maana yake faakalahu dhiibu, akaliwa na mbwa mwitu. Sasa ile dhiibe nitasahau. Sasa nikisahau, nikikwama pale faakalahu sasa mimi nitasahau. Nikisahau we babangu huku nyuma unatia faakalahu dhiibe kijana. Watu wataona baba hafidhi wa Qur'ani. Wakapanga mtu na baba yake, unaona mchezo nini? Ni ilama huyo. Akaenda pale, kisa kikaanza, innal hamdalillah, ikaanza kusoma suratu Yusuf. Akafika ile aya, basi tulikuwa kunna nastabiqa, anapaza sauti kumwandaa wakati tunakimbia, watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwacha Yusufu na mizigo yetu. Mzee kanyanyua shingo pale, watarakna Yusufa inda mata'ina fakalahu Sasa mzee naye kashasahau zamani. Una mchezo nini? Kashasahau zamani, kila kisachi ilikuwa kamnyama gani kale. Sasa kwa sababu ni Mwarabu akaunga tu, fakalahu namiru bwana, akaliwa na chui, watu salala. Baada ya kumpamba ndo kazidi kumkanyagia, watu wakacheka. Fakalahu namiru, umeiona wapi? Fakalahu dhiba ya akhi. Umeelewa eh? Kwa kusoma ndo huku. Kwa hiyo tu ujinga ujinga siku mbili tatu na wewe umepitishwa, sema niliokota okota mawili, hakuna elimu ya kutupa. Kwa hiyo usifikirie kwamba mimi nitakuja kujikita nsome hasa, yani kusoma kwenyewe ndo huku. Sasa usiwe mama wa ovyo baadaye. Takiwa siku nampitisha anti fulani atoe mhadhara, unaanza kushusha vitu. We dada umetokea Madina? Au mumu. Dada kama Usmani Maiko, ambia kidogo tu, kidogo tu.
Usiwe na maneno mengi. Mimi shekhe fulani nimeishi naye, Sheikh Usman Michael nikakaa naye. Sasa sawa, umekaa naye, we nani sasa? Unaishi kwamba niliishi na huyu na huyu na huyu, inatosha? Haitoshi. Jiandaeni na sifa tatu, na tukishamaliza sifa 10 tutatwanga kwa wanaume. Mtanikalia vizuri. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.